Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni ya video hii. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara, kutamba na kuweza kuvimba popote nchini Tanzania na nje ya nchi. Yeyote ni baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara na kombe jipya kabisa NBC Premier League, wakaondoka na kitita kinono cha fedha. Sasa unafahamu kwamba msimu huu wamekuwa wakiendeleza kile ambacho walichoweza kukifanya msimu uliopita. Nazungumzia unbeaten ya 46 wameweza kuifikisha kwa siku hii ya leo. Unafahamu kwamba leo kulikuwa na mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ulikuwa ukiweza kuendelea pale Mwanza kwa upande wa Young African, ambapo waliweza kualikwa na klabu ya Kagera Sugar, mchezo ambao umepigwa pale CCM Kirumba Mwanza, ambapo matokeo yameweza kutamatika. Game hiyo imeanza kupigwa kwenye majira ya saa 10 kamili za jioni na kuweza kutamatika ukiweza kushuhudia Yanga akiweza kufanikiwa kuweza kufunga bao 1-0, bao pekee la Clement, anazungumzia kinda wa klabu ya Yanga ambaye ameweza kupandishwa na kocha Nasreddine Nabi, dakika ya 18 tu akaweza kuandika bao. Na kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa sasa unasomeka hivi kama unavyokuja, ambavyo kawaida yetu na kusogezea msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara mapema kabisa, unakuwa unaweza kuupata tofauti na watu wengine. Wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kwa sababu unaisikiliza na kuitizama Winner Media. Kwa kuanza kabisa tunaanza nafasi ya 16 kama ilivyo kawaida yetu, tumeweza kuzoea kuanzia huko na nafasi ya 16 yupo EF akiwa na alama 5, nafasi ya 15 yupo Dodoma Jiji akiwa na alama 6, nafasi ya 14 yupo Polisi Tanzania akiwa na alama 6, nafasi ya 13 Kagera Sugar akiwa na alama 11, nafasi ya 12 yupo Ruvu Shooting akiwa na alama 11, nafasi ya 11 sasa yupo Coastal Union akiwa na alama 12, nafasi ya 10 Geita Gold akiwa na alama 14, nafasi ya 9 Tanzania Prison akiwa na alama 14, nafasi ya 8 KMC akiwa na alama 14, nafasi ya 7 Mtibwa Sugar akiwa na alama 15, nafasi ya 6 yupo Namungo akiwa na alama 15, nafasi ya 5 Mbeya City amecheza michezo 10 ana jumla ya alama 16, nafasi ya 4 Singida Big Star akiwa na alama 10 akiwa na alama 18 amecheza michezo 10 anashika nafasi ya 4. Nafasi ya 3 Simba Sport Club ana michezo 10 akiwa ana alama 21 amecheza michezo 10 nafasi ya 3. Nafasi ya pili Azam FC amecheza michezo 11 akiwa na alama 23. Nafasi ya kwanza Young African amecheza michezo 9 akiwa na alama 23. Ndio msimamo unasomeka hivyo. Sasa unafahamu kuhusiana na tambo za Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari.